Bwana kwaje, mimi naitwa Mchaga OG na leo tupo kwenye Maulid ya Queendarleen pamoja na mume wake Isiaka, na hapa tumekutana na mzee Abdul, Baba Diamond Platnumz, Baba Queendarleen. Baba, shikamoo.
Marhaba za kazi.
Safi, kwema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Muda mwingi sana tujaonana baba. Upo kwanza?
Kweli kweli kweli. Nipo pilika tu za maisha hapa na pale. Unajua tena sasa bila kuhangaika. Kwa Magufuli akwambia fanya kazi ule. Bila fanya kazi huwezi kula.
Sawa sawa. Baba, labda tuelezee mara ya kwanza kabisa unapokea taarifa za Queendarleen kwamba baba mimi naolewa, au labda unapokea taarifa za mume wake Queendarleen kwamba anakuja kutoa mali, ilikuwaje? Ulipokeaje na ulikuwa wapi?
Mimi nilishukuru Mwenyezi Mungu mpaka naleta barua, mpaka naondoka nikapiga simu, mara sina uhakika, nikamuuliza yule mama, akaniambia baba kweli mpaka hata umefika hapo. Sema kweli ninyosha mikono juu nikasema Mungu mkubwa. Kikubwa tu nilimshukuru Mungu na kusema alhamdulillah rabbil alamin. Kama itakuwa kweli basi kama kuna uwezekano tulifanye mapema tu. Si unajua kitu kizuri, kuna wanafiki wengi, kuna wengine wanachukia, wengine hawapendi, wengine anakuchekea, lakini ana lake kwenye nafsi ya moyo. Ndio maana swala nikalifanya haraka haraka. Mimi baada ya kuja nikajibu majibu yao na jinsi ilivyo, nikamwambia swala basi kama ishakuwa hivi tulifanye tu fast, kwa sababu Islamu nasema mtu kama ameshafariki basi azikwe. Na mtu kama akishatokea mtu akuwa ashakubaliana basi aolewe tu mara moja. Sababu kuna fitina zinakuwaga nyingi, watu wengine wanakuwaga sio uje.
Queendarleen hakuwahi kuweka sana mahusiano yake wazi, watu wakajua, lakini tumekuja kujua tu sasa hivi kwamba ameolewa. Tumekuja kujua siku ile ambayo ametusurprise kwa kweli baada ya kuona zile picha picha za ndoa. Labda kama baba, hem tueleze, alishawahi kukuambia kabla hajaolewa labda Queendarleen kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu fulani na mtu aina fulani? Alishawahi kukueleza kitu kama hicho?
Unajua kuna vitu vingine mtu mwingine anakuwa ana uhusiano navyo alafu hawezi kuviamini ujue. Ndio maana hata mwenyewe alikwambia hakuamini kile kitu. Kwa sababu kuna mtu kweli anatembea na afu ndio nikamwambia mzee wangu kitu fulani, afu baadaye aje sasa aache aje kunionyesha mtu mwingine, afu mtu mwingine, afu tena mtoto wa kike bora angekuwa mwanamume, inakuwa mbaya sana. Mwisho wake hata mimi nikamfikiria tofauti. Ila na imani itakuwa labda muda ulikuwepo wenyewe mpaka umeelewana wenyewe, ile sasa katika muda ambao uliofikia wa kweli ndio aliona sasa hivi kitu kishaenda kwenye mwendo wa kweli, acha nimueleze mzee ili aelewe swala, kwa sababu lishakuwa la ukweli. Na naona kama ilikuwa kitu kama hicho katika mpangilio wake.
Kwa maana hiyo hakuwahi kukupa taarifa kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu fulani kabla hajaolewa?
Akiwa nje hivi hajawahi kuniambia swala kama hilo. Si unajua mzee lazima umpe heshima yake, huwezi kumwambia jambo la ajabu ajabu ambalo huna uhakika nalo.
Sawa sawa. Umetambulishwa mkwe wako na umepokea mahari. Labda tueleze kama baba, umemwona mkwe wako ni mtu wa aina gani Isiaka sasa?
Isiaka ni mtoto wa Kiislamu, yuko kwenye furaha ya ndoa, yuko okay. Wako katika mwelekeo wa kupendana wenyewe, wanaenda vizuri. Labda itokee vinginevyo. Tu mimi naomba tu Mwenyezi Mungu atolee tu uksdan, uksi, barabara, fitina mbaya nini. Waishi pamoja, wazae, tupate wajukuu, wapendane, wafanane, wazikane basi. Hamna kingine. Lakini namuona mkwe wangu yuko fresh, katulia tu, hana matatizo zaidi. Sijui kiundani labda. Yeah.
Labda mzee tupe za chini chini, hivi mali ya Queendarleen ilikosti kama shilingi ngapi hivi?
Hiyo itakuwa kifamilia zaidi.
Tupa kidogo tu mzee wangu, mzee Abdul.
Hiyo itakuwa kifamilia yenyewe, kama kubaliana wenyewe sisi wenyewe kwa wenyewe kifamilia inatosha kidogo. Haina haja ya kuboronga boronga sana. Hiyo kifamilia zaidi. Yeah.
Mwanao Queendarleen ameolewa kama mke wa pili. Unafikiri kuna changamoto zozote ambazo atakutana nazo kuolewa kama mke wa pili? Na kama pia atakutana na changamoto, una kitu gani ambacho unaweza kumwambia Queen?
Mimi naona changamoto hamna, awe kama mke mwenzie, kikubwa kumtii mume, azidishe upendo. Mwanamume anataka alelewe kama mtoto mdogo ujue. Kama mzee anafanya hivi naye afanye hivi. Kwa sababu Uislamu dini sio kwa mtoto kuolewa mke wa pili sio suluhisho. Kwa sababu dini yetu sio hata wake wanne mtu unaweza ukaoa. Sasa yeye mwenyewe ataangalia mume kwenye upendo wapi na wapi atapolizika zaidi, wapi katika anapoenda mwenyewe anajisi iko vipi. Yeye kikubwa hapo ushindani, afanye kama anavyofanya, mtii tu mumewe. Haina lingine zaidi ya hilo kusema kweli. Na vitu kama hivyo ukipata kwenye ushindani basi inabidi mwenyewe ujiongeze kwa vitu vingine vya kujiongeza. Inabidi kwa vitu vingine vya kupunguza, umpende sana mumeo, uwe karibu naye sana mumeo. Usio tu unafika hata ueleweke na kwa sio. Kwa sababu ndoa kitu kizito sana. Afu ndoa safari ndefu. Sio kwa sababu mtu ushaolewa ukafanya mambo kwa kipuzi. Mtu anaweza kaolewa leo hata kesho kaachika tu. Lakini kama unakuwa na mwendo mzuri, Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi.
Basi nashukuru kwa muda wako, tuendelee kusherehekea siku kubwa ya Maulid ya Queendarleen pamoja na Isiaka.
Mimi nashukuru sana pia sipenda kumsahau Zubeda, mimi nipo leo.
Namuozesha mtoto. Nakupa hai huko UK uishi kwa usalama, nakupenda sana mwanangu. Mimi pia napenda kumpa hai bibi yake. Yaani mzaa mimi hapa yuko Marekani Kagera, anaitwa Bi Amina. Nasema leo namuozesha mjukuu wako. Tuko pamoja. Nakupenda sana mama.
Shukuru sana baba.
Asante sana.